Nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, tuko bado katika oktava ya Pasaka. Ni kipindi cha furaha, ni kipindi cha mashangilio na maadhimisho mazito, lakini pia kwetu ni kipindi cha maombolezo na tafakari. Tafakari juu ya fumbo la kifo. Tunapofanya hivi, tunaongozwa na neno la Mungu ambalo tumelisikia. Somo letu la kwanza limechukuliwa kutoka kitabu cha Hekima ya Sulemani. Lakini kabla ya kutazama somo hilo, inafaa tukumbuke yale ambayo tuliyakuta katika Agano la Kale. Watu wa Agano la Kale walikuwa na tafsiri yao ya awali kuhusu maisha, kuhusu majaribu na kuhusu kifo. Kwa sehemu kubwa walikiona kifo kama ni matokeo ya dhambi. Kwa hiyo wakamwona yule aliyepata changamoto, majaribu na kufa kama ni matokeo ya dhambi zake. Lakini polepole nao walijifunza kwamba sio daima kwamba wanaopata changamoto na majaribu, wanaokufa ni wadhambi, kwani hutokea hata wenye haki wakajaribiwa, wakasukwasukwa na hata wakafa. Polepole Roho wa Mungu aliwafundisha kupata uelewa sahihi kuhusu maisha na mahusiano yao na Mungu. Ndiyo maana leo katika kitabu cha Hukumu Hekima ya Sulemani tumesikia tamko zito, roho za waadilifu au roho za wenye haki zimo mikononi mwa Bwana. Hao wenye haki ni wana wa taifa la Mungu, ni wale waliopata misukosuko na majaribu, lakini hata katika misukosuko na majaribu wakabaki waaminifu, wakabaki thabiti katika imani, katika ushuhuda na katika kumtumikia na kumtukuza Mungu. Leo sisi tunamsindikiza na kumwaga mpendwa wetu Monsinyori Deogratias Mbiku. Kama mlivyosikia katika historia yake, Monsinyori Mbiku ana mwanzo wa kufikirisha. Alizaliwa katika familia ya Kiislamu na awali akalelewa kama mtoto wa Kiislamu, na yeye mwenyewe alinishirikisha kwamba baba yake mzazi alitegemea kwamba aje awe kiongozi wa dini ya Kiislamu, aje utu uzimani awe shehe, aweze akafundisha dini ya Kiislamu na akaihudumia dini ya Kiislamu. Lakini Mungu ana mipango yake, Mungu ana njia zake. Mungu alishamwandaa Monsinyori Mbiku tangu awali kwa mpango wake, na akiwa mwanafunzi wa shule ya msingi akaanza polepole kupekua na kujifunza kuhusu Kristo, na hatimaye akaamua kwamba atafute ubatizo. Halikuwa jambo rahisi kwake na kwa wazazi wake, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa wazazi wake hawakugairi, walimruhusu hata kama kwa shingo upande aendelee na mpango wake wa kutaka kuwa Mkristo. Na katika kutafuta kuwa Mkristo, bila shaka mengine yatafuata. Aliunganishwa na Kristo pale alipobatizwa, akafanywa kuwa ndugu yake Kristo, mwana wa Mungu na hekalu la Roho Mtakatifu. Yeye alipompokea Kristo katika ubatizo, alianza safari ambayo hakutazama nyuma. Aliendelea kwa uthabiti wa imani, imani ambayo ameishi kiaminifu mpaka hapo ilipompendeza Mungu kumuita kwake. Hakika tuliomfahamu tunaweza kusema kwamba Monsinyori Mbiku alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni chombo cha imani, ni shahidi wa imani yake. Katika safari yake ya maisha, pamoja na kubatizwa, alisikia wito wa upadre, na hilo pia halikuwa rahisi kwa familia yake. Akalifuatilia na hatimaye wazazi wake wakagundua kwamba kumbe ni kweli kwamba anauchuchumilia upadre, na hapo pia ikawabidi kuvumilia. Amepewa daraja la upadre na ameishi kwa ari wito wake wa kipadre mpaka mwisho. Leo hii kama askofu wake, napenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Monsinyori Mbiku kutokana na imani yake, kutokana na uadilifu wake, kutokana na ari yake ya kitume, lakini pia kutokana na moyo wake mkuu na utayari wa kuwapokea, kuwasikiliza na kuwasaidia wengine katika safari yao ya kumtafuta Mungu na kumuishia Mungu. Ilipotangazwa kifo chake, wengi wamejitokeza kutoa kauli juu yake. Baadhi ya hao waliotoa kauli ni watu ambao walipata huduma za kiroho kutoka kwa Monsinyori Mbiku. Walipata ushauri kutoka kwa Monsinyori Mbiku na walipata huduma na mwongozo wa kiroho kutoka kwake, akiwa parokiani, akiwa ofisini au akiwa kwenye asasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo alihudumu kwa miaka mingi kama kapelano na baadaye akiwa kapelano paroko. Nathubutu kusema kwamba kuondoka kwake kumeacha pengo kubwa. Tumuombe Mungu atuonyeshe njia ya kupata mtu atakayekuwa mrithi wa Monsinyori Mbiku. Katika somo la Injili tumemsikia Bwana wetu Yesu Kristo akiwafundisha wafuasi wake. Na Yesu amesema, wote ampao Baba hatampoteza hata mmoja. Huo ni mpango wa Yesu Bwana na Mwokozi wetu, kuhakikisha wokovu wa kila mmoja ambaye ni mtu wake. Kama nilivyokwisha kutamka hapo awali, Monsinyori Mbiku amefanywa mtu wake Kristo kwa njia ya ubatizo, kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi, kwa njia ya sakramenti ya daraja na masakramenti mengine aliyopokea na kuyahudumia au kuyaadhimisha. Ni utashi wa Kristo kwamba kila ambaye ni mtu wake basi amwokoe, amtuze, amjalie pumziko pamoja naye. Leo sisi tunapomsindikiza na kumwaga mpendwa wetu Monsinyori Mbiku, basi tumuombe Kristo atimize ahadi yake takatifu na ya kweli ya kumjalia pumziko la milele pamoja na wateule wake, wa kumjalia ushindi na kutukuka pamoja naye mbinguni. Nawaalika tena tumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai aliyomjalia Monsinyori Mbiku. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya utume aliyomjalia Monsinyori Mbiku. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya wito na ufuasi amini ambao alimjalia Monsinyori Mbiku. Monsinyori ametuachia mfano, nasi tunaomsindikiza tunaalikwa tumfuate Kristu kwa dhati, kwa furaha na kwa uaminifu kama alivyofanya yeye. Kwa kuwa Monsinyori alikuwa mwanadamu, bila shaka inawezekana kwamba hapa na pale aliguswa pia na udhaifu wa kibinadamu. Tunamuomba Mungu amhurumie chochote kilichopungua katika ufuasi na majitoleo yake, na kwa huruma yake amjalie pumziko la milele pamoja na wateule wake. Napenda niwashukuru wote waliomhudumia katika kuugua kwake. Washukuru madaktari, washukuru mapadre na wahudumu wengine wote waliompatia huduma za kiroho na huduma za kimwili na kumwandaa kwa safari yake ya mwisho.
Ndugu wapendwa, tunapoadhimisha tukio la kifo kama tunavyofanya leo, kanisa linatualika tujitambue, tujikumbuke kwamba sisi ni wapita njia ambao siku moja ikimpendeza Mungu atatuita tumrudie. Kwa sababu hiyo tuwe tayari, viuno vyetu viwe vimefungwa na taa zetu ziwe zinawaka, kusudi itakapompendeza Mungu kutuambia, vema mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako, basi bila aibu na bila mahangaiko tuitikie sauti ya Bwana na kufurahi pamoja na wateule wake. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.